Sasa hapa inabidi tuwaone.
Kwa siku tamu sana baada ya kukutana mafaunda mbalimbali wa taasisi zilizo za kiserikali na zisizo za kiserikali hapa Don Bosco jijini Dar es Salaam, maeneo ya Oyster Bay. Kulikuwa na eventi kubwa kabisa iliyoshirikisha wadau mbalimbali ya maendeleo ya kijamii, lakini na wajasiriamali nao hawakujiweka nyuma, na sisi tukaona Simba ya tukapita meza mpaka meza kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali, lakini kulikuwa na matukio mbalimbali, urembo, fashion, dance na basketball. Pia tuliona watoto wa Don Bosco wakifanya vizuri kabisa katika eneo hili, lakini kubwa kabisa lililotuletea hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu wajasiriamali, kujua changamoto gani wanazozipitia na wakina nani zaidi waliokuwa hapa. Na kweli tulifika moja kwa moja na tukafanya mazungumzo. Endelea kufuatilia mazungumzo haya mwanzo mpaka mwisho, natumai utajifunza na utafurahia mazungumzo haya.
ملومة بلومة قبل ما أفكر أعيش من دونك، هي عطر علق بدومك،
Okay, tayari tumeamaliza na mwanadada Paula. Ni kiukweli ni mrembo kweli kweli, lakini nataka kujua mazungumzo yeye ni nani na hapa amekuja kufanya nini. Tukasikiliza changamoto na palipo mafanikio, basi tutasikia. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Umoja, founder na CEO wa Girls Voice Alliance. Girls Voice Alliance ni organization, non-profit organization ambayo ina deal na kuempower girls for education, for awareness, education for reproductive health na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ni miongoni pia mwa watu ambaye ni organization tunaogusa, na kitu kikubwa ni kwamba kugusa maisha ya mtu mwingine ni yaani kuwa tu pamoja naye na kufeel kitu ambacho mwingine anapitia. Kwa hiyo Girls Voice Alliance ni organization ambayo inatamani kugusa maisha ya msichana. Yes. Kwa hiyo tuko hapa katika kuadhimisha leo Women's Day, kwa maana kwamba tumeona na tumetambua mchango wa kugusa maisha ya mwingine. Kuna baraka pia kimwili, lakini kiroho pia kuna baraka nyingi ambazo Mwenyezi Mungu pia ameweka ndani.
Okay. Miaka mnakatizi kwa kipindi gani?
Kwa sasa tunakaribia kutimiza mwaka mmoja tangu tumeanza.
Hongereni, hongereni.
Mwezi wa tunatimiza mwaka mmoja. Na hakika
Mafanikio ni yapi na changamoto?
Changamoto ni mafanikio ni mengi sana, kwa sababu mwaka jana tumefanikiwa, kuna wasichana kutoka ndani ya organization wameshiriki Girls Take Over ambayo iliandaliwa na Plan International. Wasichana walienda kuonyesha uwezo wao kwenye ngazi za uongozi, lakini vile vile tumeweza kugusa maisha ya watoto, tuliweza kufanya matendo ya huruma kwa watoto yatima. Mwaka jana mwezi wa 10 tulienda hospital kwa ajili ya kugusa maisha ya watoto.
Na watoto hao mlienda kwenye watoto wachanga?
Watoto wachanga kabisa, hata wale kiasi kubwa, mioani. Tulikuwa pale Muhimbili na actually mimi kama CEO nilikutana na madaktari ambao walitamani sana kupata ufahamu kuhusiana na afya ya uzazi, kwa sababu tulienda kuona wale watoto ambao wanazaliwa kwa wakati msichana pengine anapata mimba
Yeye mwenyewe haelewi nini kinaendelea.
Lakini wakati huo unapopata mimba hana elimu ya utunzaji wa mimba, kwa hiyo inapelekea mtoto labda kupata matatizo mpango pia tumboni. Kwa hiyo tulienda pale kwa kuwa kampeni na nilikuwa na baadhi ya wasichana ambao nilikuwa nao, hakika tulijifunza mengi sana, na kwenye hili la health and reproductive health ni kitu ambacho tunatamani pia kujifunza zaidi ili ya wasichana isije kupelekea akawa mama wa ovyo.
Unaonaje ndani ya miaka 5 mbele? Unaona ipo wapi TVF?
Oh my God. Baada ya miaka 5.
Okay.
Oh my God. I can't wait kwa sababu I can't wait. Na 5 years later, Mabadiliko makubwa sana kwa wasichana. Kama unavyoniona, kwa nini ni kuendeleza wasichana ambao unajua wasichana ambao
Yeah, tunataka wasichana ambao wanaweza wakasimama dunia nayo ikasimama. Sasa je, msichana amesimama?
natamani kushare hichi kitu hata kwa msichana anayetazama. Girls Voice Alliance, kwa sababu huwa tunaandaa training za kujifunza, kukutana na watu waliotuzidi masuala ya kujifunza, wakawa kama mentors. Kwa hiyo pia ni kugusa maisha ya watu, kwa maana
Kwa hiyo labda upande wa kama mtu anataka kujoin na nyinyi ama kuonana na nyinyi ama kufanya kitu chochote ambacho kinaweza labda hata sadaka kuchangia, kwa sababu mnapofanya hizo facilitation kunakuwa na cost, transport and so on, wanawapataje?
of course, changamoto mpaka sasa hivi tulionayo ni kupata watu ambao wanaweza wakatushika mkono, kwa sababu kuna maeneo tayari tumeshayagusa, na katika hayo maeneo tuliyoyagusa tunatamani tusiwe waruka njia, kufanya nyumbani ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tunatamani kugusa kila engo ambayo inahusiana na mtoto wa kike. Sasa unakuta asilimia kubwa
Rudia tena kwenye namba. Huyo ndiye alikuwa angel wetu wa leo ambaye ni mkurugenzi wa PTO TVO aka Yes TVA, na tumezungumza naye. Tafadhali jamani, tumshike mkono. Tumetembelea meza ya PBI kwa ajili ya kufanya mazungumzo nao na mmoja wa washiriki wa hii siku ya Women's Day pia event, na tunamsikiliza wao wanajishughulisha na nini, wanafanya kazi gani, na tusikilize. Habari yako kaka?
Habari nzuri, salama, nashukuru Mungu.
Vipi hali? Hongereni kwanza. Sijajua mnashughulika na nini, lakini kitendo cha kukuta hapa leo inanifanya niwapongeze. Ehe, PBI ni wakina nani?
Na PBI ni organization, non-government organization, shirika ambalo limesajiliwa chini ya wizara na tunafanya kazi kama non-profit organization ambayo inaongozwa na vijana, na lengo letu kubwa sisi ni kujaribu kuchochea ushiriki wa vijana katika matukio ya kijamii. Tunafanya kazi sana kwa kushiriki, kwa kuwatumia wanafunzi wa vyuo kama volunteers wetu, lakini pia tunafanya kazi kwa kuwatumia vijana wengine wa mtaani na kujaribu kupush kila sehemu ambapo tunaona tunaweza kufanya kitu. Kwa ujumla sisi tunaangalia maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa tupo tumebase katika maeneo makuu matatu ambayo tunayafanyia kazi. Tunafanya kazi katika matendo ya hisani kwa maana charities, tunafanya kazi katika utunzaji wa mazingira, lakini tunafanya kazi pia katika uendelezaji wa vijana, kwa maana tunajaribu kuempower vijana ili wawe sehemu sahihi ama watumie ile nguvu walionayo, vipawa walivyonavyo kunufaisha jamii.
Ndio. Na katika engo ipi, afya, elimu, mazingira?